Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karibuni sana wapenzi watazamaji wetu katika kipindi chetu cha tafsir kinachokuja kukueleza mambo mengi katika hukumu za kisheria zilizokuja katika kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala. Tulizungumza katika vipindi vilivyotangulia na tukasimamia katika maelezo au tafsiri ya Suratu As-Saff. Tukazungumza baadhi ya masail ambayo yaliyopatikana katika Suratu As-Saff ikiwemo sababu za kuteremka Suratu As-Saff, lakini pia tulisimama katika kuelezea habari za Nabii Musa alayhi salam na habari za Nabii Isa alayhi salam, lakini utabiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vitabu vilivyotangulia. Baada ya hapo tukazungumza baadhi ya faida ambazo zinazopatikana katika aya zilizopita. Tukasimama katika aya Mwenyezi Mungu aliyokuja kuzungumza na kutupa bishara Waislamu kwamba ni biashara njema, kwamba je, nisikujulisheni kuhusiana na mambo ambayo Mwenyezi Mungu atawalipa mambo mazuri iwapo kama mtafanya. Kwa hiyo tukasimama hapo, na leo Mwenyezi Mungu akipenda tutaendelea katika hivi vipengele ambavyo tulivyosimamia, na insha Allah kama ilivyokuwa kawaida, kabla hatujaendelea tunasikiliza kwanza kisomo kinachokuja kwa ajili ya kutuweka sawa na kutufanya tujue tulisimama wapi, lakini pia tujue ni aya zipi ambazo zitakazoshereheshwa katika hiki kipindi. Kwa hiyo usiwe mbali ndugu yangu katika imani na televisheni yako, na uwe makini kwa ajili ya kufuatilia. Kwa hiyo tumpe fursa shekhe wetu atusomee aya. Baada ya kutusomea aya turudi ili tuweze kuzitafsiri hizi aya. Kwa hiyo tunamkaribisha, faliyatafadhal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان.
Karibuni tena wapenzi watazamaji, baada ya kusikiliza kisomo hiki na kufuatilia sehemu ambayo tutakayoianza katika kusherehesha. Bila shaka inshallah umeburudika na umejisikia vizuri kabisa na nafsi yako na moyo wako umetulia kwa kusikiliza hicho kisomo. Lakini umuman ndugu zangu katika imani, aya zilizosomwa ndizo ambazo tutakazosherehesha katika kipindi hiki, na kama ilivyokuwa kawaida kwamba lazima tupate carpet kwanza au red carpet ya kupumzika. Watu watengeneze kikao vizuri, lakini wajiandae kwa ajili ya kufuatilia hii tafsiri. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, aya zilizosomwa hizi ni kuanzia aya ya 10 mpaka aya ya mwisho wa Suratu Saf ambayo ni aya ya 14. Ndugu zangu katika imani, kabla tujaingia katika tafsiri, hebu turudishe kwanza kidogo, turudi nyuma katika aya tuliyoisimamia katika kipindi kilichopita ili tupate rabt au mfungamano wa aya iliyopita na hii aya ambayo tutakayoianza. Ndugu yangu katika imani, kama unakumbuka ni kwamba tulisimama katika aya inayosema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dini lhaqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun.
Kwamba yeye Mwenyezi Mungu baada ya kutaja matatizo yaliyojitokeza katika Suratu Swafi, tulisema maswahaba walitamani Mwenyezi Mungu angewaelezea akawaambia amali njema ambazo hizo ibada watazifanya na zitawapa malipo makubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafaradhishia jihadi. Baada ya kuwafaradhishia jihadi kwa haraka, kukawa kuna baadhi ya Waislamu swala la jihadi waliliona ni zito, ni gumu. Kwa hiyo kilichofanya ni kwamba wakahisi unyonge katika nafsi zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akawanyosha, akawapa nguvu. Kwanza akawalaumu kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mnaongea sasa vitu ambavyo hamfanyi? Mmeniomba kwamba niwaeleze ibada ambayo mnaona kwamba itawalipa sana, itawapa thawabu nyingi, nimewaeleza ni jihadi. Sasa leo hii mnalalamika kwa nini? Kwa hiyo baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha taslia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia na kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na umma mzima wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu akataja hali ya makafiri au hali ya Mayahudi katika zama za Nabii Musa. Pindi alipowalingania Nabii Musa, akawalingania katika jihad, lakini matokeo yake wakampinga Nabii Musa, wakamkataa Nabii Musa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamweleza yale matukio yaliyokuwepo wakati ule. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akateremsha pia aya nyingine, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam matukio ambayo yaliyokuwepo wakati wa Nabii Isa alayhi salam. Yote haya ilikuwa ni taslia kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake kwamba sheria ya jihadi waikubali na wala haina tatizo, bali ni katika amali kubwa na nzito ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazipenda na kuziridhia. Kwa hiyo baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza jambo lingine ambalo ni kubwa, akasema makafiri siku zote wanapenda kuzima nuru ya Uislamu. Makafiri siku zote wanapenda kuzima nuru ya Uislamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaahidi kwamba pamoja na juhudi zao na mbinu zao na jitihada zao hawalali kwa ajili ya kufanyia uadui Uislamu, lakini Mwenyezi Mungu akatoa ahadi, na hii ni good news kwa umma wa Kiislamu, habari njema kabisa kwamba pamoja na kwamba maadui wataufanyia uadui Uislamu, lakini dini yetu ya Uislamu itaendelea kuthibiti na kuwa imara. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasema yuriduna liyutfiu nura Allahi, wanataka kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biafwahihim, kwa vifua vyao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaahidi kwamba ataitimiza ile nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu baada ya hapo akataja kwamba yeye ndio aliyemtuma mtume kwa haki na dini iliyokuwa sawa, ili dini ya Uislamu iwe ndio iko juu kuliko ni dini zingine zote za batil ambazo watu wamezizua. Kuna madini mengi ndugu zangu katika imani ambayo watu wamezuazua na nini. Kwa hiyo Uislamu umekuja kuwa ndio jambo kubwa ambalo litakalofunika hizi dini zingine. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo akatuuliza swali akasema, ya ayyuhalladhina amanu. Hii ndio rabti ya hiyo aya ambayo iliyosomwa hapo karibuni, ambayo tunaanza kuifanyia sharhi, mwenzake ni hii ya juu. Bimaana ili uelewe hiyo aya ya kwanza lazima hii ya juu kwanza uisome, na ndio maana nikasema turudishe kidogo fikra nyuma, tuangalie tulisoma nini katika kipindi kilichopita ili tuunganishe matukio, na hii ndio tafsiri inapokuwa inafahamika na inakuwa wazi zaidi unapofanya rabti ya aya iliyopita na aya inayokuja, ili kumtengenezea vizuri anayesikiliza, anayefuatilia kuweza kufahamu vizuri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii akawa anaendelea kuwaeleza Waislamu, kuwajibu Waislamu yale matamanio walioyataka kwamba waambiwe ibada ambazo zitakazowafanya waweze kupata thawabu nyingi. Kwa hiyo ibada ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa waambie waumini wako, waambie umma wako wa Kiislamu kwamba jihad ndio ibada ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlipa thawabu nyingi mwenye kufanya jihad. Lakini baada ya hapo akasema, enyi watu mlioamini, je, nisikuelezeni hal adullukum ala tijara, kuhusiana na biashara ambayo hiyo biashara mkiifanya tunjikum min adhabin alim, itawaokoa, itawanusuru, mtanusurika na adhabu kali inayoumiza ya hapa duniani na kaburini na kesho akhera. Hii ni zawadi pia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka kutupa sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili biashara hii tuifanye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuokoe kutokana na adhabu.
Kwa hiyo jambo la kwanza katika biashara hiyo, na hii ndugu zangu katika imani ni muhimu kwa kila Muislamu, hii biashara ambayo Mwenyezi Mungu pia kaita ni biashara. Kaita ni biashara, bimaana usikae ukanyosha miguu ukatarajia utaingia peponi. Hakuna kitu kama hicho. Usikae ukanyosha miguu ukatarajia utapata utajiri. Hamna. Lazima utoe jasho, lazima ufanye bidii. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaita ni biashara. Biashara maana yake ni bai'un wa shira, yani ni kuuza na kununua. Yani unatoa juhudi zako, bidii zako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anakupa na wewe. Lakini sio ukae tu unyosha miguu basi unajua mimi sina neno bwana, nitaingia peponi. Hakuna pepo ya hivyo Waislamu. Kwa hiyo ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana kuna sahaba mmoja alimwambia, ya Rasulullah, mimi ninamuomba Mwenyezi Mungu murafaqataka fil janna, yani niwe na wewe katika pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule sahaba, a'inni, ni sasa nisaidie bikathrati sujud, au kama qala alayhi salatu wassalam, asema jitahidi sasa nisaidie usujudu sana, yani uswali sana, swala za suna, swala za faradhi na swala zingine, ujitahidi uswali. Bimaana kwamba kama unataka kuishi na mimi tuwe sote katika pepo, ni lazima ujitahidi ufanye ibada sana. Kwa hiyo ndio hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuuliza sasa, je, enyi watu mlaamini, nisikujulisheni kunako biashara ambayo mkifanya hiyo biashara itawaokoa na adhabu inayoumiza? Kwa hiyo mwanzo aya zetu za tafsiri ambazo tunazitafsiri leo ni hapa katika hii aya. Mwenyezi Mungu akasema biashara ya kwanza, tu'minuna billah wa rasulihi, ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Hiyo ya kwanza hilo. Tu'minuna billahi wa rasulihi ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Biashara ya pili, watujahiduna fi sabilillah, na kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema Mwenyezi Mungu, biamwalikum, kwa mali zenu, wa anfusikum, na nafsi zenu, dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamuna, hizo ndio amali za kheri, hayo ndio mambo bora kwenu ninyi ikiwa mnajua. Tukiwakumbusha ni kwamba tulisema sababu ya kushuka aya hii, sura hii, Suratu Saf, ni malalamiko ya maswahaba waliokuwa wakimuomba Mwenyezi Mungu awateremshie ibada ambazo wakizifanya watapata malipo mengi, watatoa mali zao, watatoa nafsi zao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwateremshia jihadi, katika sura hii hii akaeleza kwamba misingi ya jihadi haiwezi ikawa madhubuti bila kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala kumwamini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bas, na hapa katika masala ya imani, ndugu zangu katika imani, ndipo penye msingi mkubwa. Yaani wewe huwezi kwenda kupigana jihadi kama huna imani. Huwezi kupigana jihadi kabisa Waislamu kama huna imani. Huwezi kwenda kuitoa rehani nafsi yako katika uwanja wa vita kama huna imani. Lazima uwe na imani, umwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na umwamini mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndiyo biashara ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea. Lakini ndugu zangu katika imani, hii biashara wengi tumeipoteza, hatuna haja nayo. Hatuna haja nayo kivipi? Mara nyingi unakuta kwamba mtu ni Muislamu lakini hana imani. Mtu ni Muislamu lakini anafanya maasi. Unapofanya maasi, maana yake imani yako ni ndogo, humuogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapofanya maasi, maana yake wewe adhabu za siku ya Kiyama unaona kama utakuwa na nguvu za kukabiliana nazo. Unaona adhabu za moto ni rahisi na ni simple, ndio maana unafanya maasi. Lakini pia wengi ndugu zangu katika imani, imani zao hakuna, hazipo, ni ndogo, kwa sababu ya hiki kipengele cha pili cha kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, tasdiquhu fima akhbara, ni kumsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo yote aliyoyaeleza. Wajtinabu wa ta'atuhu fima amara, na kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale mambo ambayo aliyoyaamrisha. Wajtinabu amma naha anhu wazajara, na kujiepusha na yale mambo ambayo Mtume alayhi salatu wassalam ameyakataza na akayakemea kwamba haya mambo msifanye, haya mambo ni kadha wa kadha. Basi wewe kama Muislamu unasimama katika mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, usiivuke ile mipaka. Ukiivuka ile mipaka ukafanya mambo yasiyofaa, hapo bado Mtume sallallahu alaihi wasallam hujamwamini. Na kwa kitendo cha kutoka kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio sababu ya sisi tutakapoingia katika adhabu kali. Kwa hiyo ni jambo la Muislamu kujiepusha na kujiweka mbali na matatizo kama hayo. Miongoni, ndugu zangu katika imani, mwa kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumesema kumwamini Mtume kumesimama katika misingi mitatu. Msingi wa kwanza, taatuhu fima amara, ni kumtii Mtume katika yale yote aliyotuamrisha. Taatuhu, na hii ndio itibaa, huku ndiko kufuata. Unasema mimi namfuata Mtume, bimaana unaangalia Mtume alifanya nini. Mimi namfuata Mtume, unaangalia Mtume hakufanya nini. Mimi namfuata Mtume kujiepusha na yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Kwa hiyo jambo la kwanza katika msingi wa kuhakikisha imani yako wewe ni nzuri, taatuhu fima amara, ni kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale ambayo aliyoyaamrisha Waislamu. Sasa ni wewe na nafsi yako, je, unatii yale ambayo kayaamrisha Mtume? Na huu ni ujumbe kwa wale ambao wanaosema hii sunna tu bwana, hizi ni sunna za Mtume, ukizifanya unapata thawabu na ukiziacha hupati dhambi. Haya ndugu zangu katika imani ni kuelewa tofauti. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu ikiwa biashara inayomwokoa mtu na adhabu za moto ni kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake na kupigana jihadi, na atakayeacha kufanya hayo atakuwa katika adhabu kali, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, tunjikum min adhabin alim, adhabu kali. Kwa hiyo kuna amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni lazima tuzifuate, na zina daraja za uwajibu, hasa zile amri ambazo zilizokuja zikataja karina, dalili ya adhabu ndani yake, kama vile zile hadithi zilizokuja kuzungumzia kuwakemea watu wanaoburuza maguo yao. Mtu anaivaa maisbali. Isbali maana yake ni kuvaa nguo ambayo imevuka kongo mbili za miguu, au yale macho mawili ya miguu, au pingili mbili za miguu kutoka kwenye kisigino. Kwa hiyo unapovaa nguo ambayo imepita sehemu ile, kuna hadithi sahihi imethibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kuvaa nguo inayoburuzika ni motoni. Sasa hiyo huwezi kusema ni ile ambayo mtu akifanya anapata thawabu, na wakati Mtume alayhi salatu wasallam mwenyewe ametaja mpaka adhabu. Haya, sio hilo tu, miongoni mwa amri za Mtume ambazo ni za wajibu ni masala ya watu kuacha ndevu. Imekuja nususi nyingi zinazoamrisha kwamba watu waache ndevu zao, watu waache ndevu zao, watu waache ndevu zao. Kisha Mtume akasema tuwakhalifu Mayahudi, tuwakhalifu Mayahudi. Bimaana swala la kukhalifu Mayahudi na kunyoa ndevu, ina maana kama ukinyoa utafanana na Mayahudi, na kama ukiziacha utawakhalifu Mayahudi. Na swala la kuwakhalifu Mayahudi ndio amri iliyokuja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuamrisha watu waache ndevu. Kwa hiyo utakuta kwamba yule ambaye anayenyoa amekhalifu amri ya Mtume ambayo hakuna dalili yoyote iliyokuja kuitoa hii amri kuwa ni mustahabu au ni sunna. Kwa hiyo umuma, ndugu zangu katika imani, sio hilo tu, yapo mambo mengi sana ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyaeleza ni amri ambazo zimekuja bimaana ya wajib na bimaana ya faradh. Lakini sio hilo tu, ndugu zangu katika imani, tunaposema hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sunna tu, tunakosea, kwa sababu pia yani hadithi za Mtume ndizo zilizokuja kutafsiri Qur'an. Sasa wewe ukisema ni sunna tu, hiyo Qur'an unaifanyia kazi kivipi? Mfano masala ya kuabudu swala tano au kufunga mwezi wa Ramadhani. Afadhali hata kufunga, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ayyama ma'dudat faman shahida minkum shahran falyasumhu. Lakini katika masala ya swala imekuja ni amri tu, swalini. Masala ya zaka imekuja amri tu, toeni zaka. Masala ya hija imekuja kuhiji. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu mimi ibada yote ya hija. Kwa hiyo Mtume akaitekeleza ibada ya hija akitafsiri amri iliyokuja katika masala ya kuwajibika na kutekeleza ibada ya hija. Kwa hiyo ukisema suna za Mtume zile bwana, suna za Mtume, ina maana ukienda Maka wewe unaenda kufanya sunna, na wakati yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyefanya. Kwa hiyo sisi tunatakiwa iwe ni kiigizo chema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile swala, kwani Mtume ameshindwa kuswali alfajiri raka 20?
Alikuwa na uwezo wa kuswali rakaa 20, lakini Mtume akatufundisha kwamba swala ya alfajiri ni rakaa 2 tu. Na hii ndugu zangu katika imani ni malezi ya kutulea tuishi katika mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusivuke. Na huu ujumbe tunaupeleka kwa wale watu ambao wanazua katika dini na kujitengenezea mambo katika dini, lakini pia wanatoa dalili kwamba hili lina ubaya gani. Haya maneno yanatumika sana. Mfano kama wale watu wa maulidi, asema kwani kwenye maulidi kuna somo Qur'ani, kwenye maulidi kuna swali wa Mtume, kwenye maulidi kuna kuunganisha udugu, kwenye maulidi kuna kukutana Waislamu, kwenye maulidi kuna kadha wa kadha. Yaani watu wanataja yale mambo, mwisho wa siku sasa, mwisho wanapokwama ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake hawakuunganisha udugu, hawakumswalia Mtume, hawakusoma Qur'ani, hawakupeana mawaidha. Hizo ibada hizo wao walishindwa kufanya maulidi kama waliweza kutoa nafsi zao. Sisi na Mtume bora nani? Kwa hiyo ni mambo ambayo unakuta kwamba mwisho wa siku dalili ya kwamba fanyeni maulidi, sherehekeeni uzao wangu, sherehekeeni kufa kwangu, hayapo, bali ni kuiga mila za makafiri, manaswara ambao wanaosherehekea siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Na siku ya kuzaliwa kwa Yesu kama ni Christmas, na wenyewe kwenye vitabu vyao wanasema Yesu hakuzaliwa siku ya Christmas. Sasa sijui, sasa ni mtihani huo ndugu zangu katika imani. Ala kule hali ni miradi ambayo iliyowekwa na watu ambao sio Waislamu, lakini Waislamu wanafata bila kuwa na dalili. Ukiangalia swala la Ushia limezuka katika riwaya miaka 4 tangu kufa kwa Mtume, karne ya 4. Katika kitabu kingine ukisoma mfano kama Khutabul Mimbaria kinazungumza karne ya 6 tangu Mtume amekufa. Yani Mtume amekufa watu wakakaa miaka 600, miaka 100, 200, 300, 400, 500, yani karne 6 ndio maulidi inakuja kuanzishwa. Tena sio Maka wala Madina, imeanzishwa hapo Misri ambapo kulikuwa kunatawaliwa na serikali ya Kishia Al-Fatimiyya. Wale ndio walioanzisha maulidi, na walikuwa ni makafiri kutokana na itikadi zao za kuamini kwamba Qur'ani imepungua, Qur'ani ni nusu, Mtume alifanya nani, Jibril alifanya khiana, sijui, wakitukana maswahaba mbele wazi wazi, wakidhihirisha ukafiri wazi wazi, ndio walioanzisha hizi sherehe. Lakini pia miongoni mwa malengo ya sherehe kama hizi ni kuvunja msimamo wa Ahlus Sunna wal Jamaa na kuwapumbaza Waislamu wasifuate dini yao, wasifuate nyayo za Mtume na maswahaba wake na msimamo na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hicho ndicho kinachoonekana katika maulidi. Watu hawaswali. Utakuta umma, maulidi ya taifa, umma, adhana ikiadhiniwa wataenda mashehe wawili waalikwa wageni rasmi kwenda kuswali, wengine wote watabaki pale. Lakini ikhtilatu za wanawake na wanaume, hivi vitu tunavizungumza kwa sababu tumevipitia, tumeishi kule sisi miaka mingi, tumekaa katika maulidi, tunaona machafu ambayo hayapendezi kusemwa. Walimu wa madrasa wanafunikwa kanga au nguo kwenye mikesha ya maulidi, wanawafunika walimu zao. Wewe mwalimu wa madrasa unafunikwa na nguo ya mwanafunzi wako binti, tena chuchu zimesimama hivi. Tuhuma nyingi ndugu zangu katika imani. Bali mamaulidi haya yamekuwa ni viwanda vya kutengeneza wasanii, waimba miziki ambao wanamtumikia na kutangaza tabia za kishetani. Wanamtumikia shetani waimba muziki. Ndio maana unaona siku hizi ndio wamekuwa mashono, waimba muziki wanavaa misalaba, waimba muziki wamejiunga katika vyama vya majini, vya Freemasons na vitu vingine. Haya, waimba muziki wako tayari kutangaza pombe na kufanyaje yote yale ambayo ndio kazi za ibilisi, wao ni mawakala. Kwa hiyo ni wajibu kwako wewe uhakikishe nyumba yako ni salama na tabia hizi chafu za kuwekwa miziki, kwa sababu muziki ni sauti ya sheitani kwa ijmai ya wanachuoni. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni hatari na unatakiwa ujiepushe. Lakini pia mtoto ambaye amekuwa katika kichwa chake katika mazingira ya muziki, imani yake inakuwa ni dhaifu. Lakini pia wakati wowote atakaposikia mambo yale, nafsi inadhoofika nafsi na kukumbuka, lakini pia na kupata ile starehe ya ule muziki. Ni ugonjwa kwa kweli Waislamu, ni ugonjwa, ni ugonjwa, ni ugonjwa. Ndio maana Abdullah ibn Mas'ud anasema hakika mziki unaotesha katika moyo wako, katika moyo wa mtu unafiki ambao ni unafiki kama vile maji ya mvua yanavyootesha ukoka au majani. Yaani maji ya mvua yana rutuba ya kuotesha majani kuliko maji haya ya bomba ambayo tunayatumia.
Vile vile mziki mtu anapousikia unaotesha unafiki katika moyo wake kama vile maji ya mvua yanavyootesha majani. Si jambo la kawaida Waislamu, ni jambo la hatari. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, miongoni mwa sharti la kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema tuminuna billah. Kwanza kabisa ili muokoke na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watujahiduna fi sabilillah, na mpigane jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, biamwalikum, kwa mali zenu, wa anfusikum, na nafsi zenu. Dhalikum khairul lakum, hiyo ndio kheri kwenu ninyi, in kuntum ta'lamuna, ikiwa mnajua. Kwa hiyo hii ndio biashara ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa, biashara katika aina tatu. Biashara ya kwanza kumwamini Mwenyezi Mungu, biashara ya pili kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, biashara ya tatu kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Na jihadi hapo Waislamu ni umuman kila kitendo ambacho kinachokufanya uingie katika jihadi, ambacho ya kwanza kabisa ni jihadi ya nafsi yako. Uhakikisha unaipiga vita nafsi yako, unapigana nafsi yako ikukataze maasi, uikataze kuingia katika maasi, uikataze kufanya maovu, uikataze kumwasi Mwenyezi Mungu, uilazimishe kuswali swala tano, uilazimishe kufunga, uilazimishe kuheshimu mali za watu, uilazimishe kuridhika, uilazimishe kuepukana na madhambi ya zinaa, uilazimishe ipukane na kutamani wake za watu na mabinti za watu, kuheshimu mali za watu. Ni jihadi kubwa Waislamu, ni jihadi kubwa. Na hii jihadi tukiishinda, serikali ya Kiislamu inakuja yenyewe Waislamu. Wallahi yenyewe, bimaana hakuna mtu atakayekuwa na imani kama hii alafu awapende makafiri. Hakuna mtu atakayekuwa na imani hii awachukie Waislamu. Na kitendo cha kutoka kuwachukia Waislamu, tutakuwa pamoja. Na tukiwa pamoja Waislamu, mabilioni na mabilioni za Waislamu, lazima tutapata serikali ya Kiislamu. Na kitu kitakachotufanya tuwe pamoja Waislamu ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana Mwenyezi Mungu hapa akasema kwanza mumwamini Mwenyezi Mungu. Tuna matatizo katika imani wengi kabisa, tuna matatizo katika imani zetu na dini yetu, tuna matatizo nayo. Wengi tumetawaliwa na ujinga, hatujui dini yetu Waislamu. Na huu ni msiba, hatuwezi kufuata dini, hatujui nini maana ya dini. Watu wasiokuwa Waislamu wanasilimu wakaingia katika dini, wakausoma Uislamu, mambo yao yakawa mazuri. Na hiki ndicho walichokifanya kina Abubakar, wakina Umar, wakina Uthman. Walikuwa si Waislamu, wakaingia katika Uislamu. Leo hii wamekuwa ni watu bora, wanatajwa baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunayo matatizo haya mengi yanayotokea ya milipuko ya nini, yote haya Waislamu ni kwa sababu watu hawana imani, watu hawamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawamwamini mtume. Kumwamini mtume kama tulivyosema ni ngazi tatu: kufuata yale aliyoamrisha, kujiepusha na yale aliyokataza, na kusadikisha yale yote ambayo aliyosema mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tunaona mtume alikuwa kama alikuwa muongo, sisi ndo wa kweli, tunazuazua maibada kibao. Ukimwambia hapana, hayo hajafanya mtume, mtu anakuambia eti kuna ubaya gani? Mbona babu alikuwa anafanya? Babu yako nani sasa? Huyo babu yako. Msiba wa Uislamu. Kisha ndugu zangu katika imani, tukiendelea katika tafsiri, asema yaghfir lakum dhunubakum, mkifanya hayo mambo matatu, mkamwamini Mwenyezi Mungu, mkamwamini na mtume, mkapigana jihadi ya mali yenu kwa mali zenu na nafsi zenu, Mwenyezi Mungu anawapa zawadi. Yaghfir lakum dhunubakum, Mwenyezi Mungu atakusameheni madhambi yenu. Wayudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, zawadi hizo, na atakuingizeni katika pepo ambayo inapita chini yake mito. Wa masakina tayyiba, na ni makazi bora, makazi mazuri. Fi jannatin adin, katika pepo ya milele ambayo watu wakiingia hawatoki. Dhalika alfawzu alazim, hayo ni mafanikio makubwa. Maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia. Wa ukhra tuhibunaha nasrun min Allahi wa fathun qarib wa bashiril mu'minin. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kuzungumza na kutoa zawadi kwa wale ambao wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, pale aliposema wa ukhra tuhibunaha nasrun min Allah, asema na wengine wanapenda lakini lazima wamnusuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ukhra tuhibuna ay walakum khislatun ukhra walakum khislatun ukhra Tuujibukum, lakini mna mambo mengine ambayo yanayowafurahisha, ambayo ni kunusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fathun qaribu, na ushindi ambao karibu. Wabashiril mu'minina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wabashirie waumini. Sheikh anasema ai nasrun min Allah, ai hiya nasratun min Allah lakum, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakunusuruni. Yani iwapo kama mtamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake na mkafanya jihadi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupeni nusra katika mambo yenu yote. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakunusuru. Wa fathun qarib ay yaftahuhu alaykum, yani nasru Quraishi wa fathu Makka. Hapa anasema yani fathun qarib inakusudiwa wakati ule ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia kwamba Makka iwe kwenye mikono ya Waislamu, na hilo lilifanyika. Lakini hapa kuna tafsiri nyingine kwamba hapana, ilikuwa inakusudiwa ni kufunguliwa kwa mji wa Faris na mji wa Roma ambao uliofunguliwa na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Na hii ndio asili ya chuki ya Mashia kuwachukia Ahlus Sunna wal Jamaa, kwa sababu Umar ibn al-Khattab ndiye aliyeifungua Furs. Umar ibn al-Khattab akafungua na Roma, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Na Mashia kuanzia hapo wakaungana kumpiga vita Umar, lakini pia kumpiga vita yoyote mwenye kuitakidi itikadi ya Umar ibn al-Khattab. Ndio chanzo cha Mashia wanaoleta vurugu duniani sasa hivi. Wamekuja Yemen, wamesababisha vifo, maangamio, lakini lengo na juhudi zao ni kuingia katika mji mtukufu wa Makka. Wamekuwa wakituma mpaka makombora yakija ili kuteketeza Al-Kaaba na vitu vingine. Lakini pia sehemu nyingi zenye vurugu utakuta Mashia ndio wana mkono hapo, ikiwemo Iraki na nchi zingine nyingi za Kiislamu. Kwa hiyo Umar ibn al-Khattab alifungua ile nchi na kuiweka iwe chini ya serikali ya Kiislamu. Ndio maana mashia wanaungana kupiga vita Ahlus Sunna wal Jamaa na kumdhalilisha Umar ibn al-Khattab. Kama hujui, rejea katika historia na tarehe usome. Inawezekana unafuata ushia hujui, lakini ushia ndugu zangu katika imani ni ukafiri. Na ndio maana unamuona wanamkumbatia Hussein kwa sababu Hussein alioa mmoja katika wale wakubwa wa Kifursi, Hussein, na ndio maana unaona wanamtukuza mpaka kumfanya awe Mungu. Watu wanatoka huko wanakotoka wakienda Maka wakimuitikia labbaika ya Hussein badala ya kusema labbaika Allahumma labbaik. Ndugu zangu katika imani, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaendelea akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, kunu ansar Allah, kuweni ni wenye kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama qala Isa ibn Maryam, kama alivyosema Isa mtoto wa Maryamu au mwana wa Maryamu, lilhawariyina, kwa wale wafuasi wake, man ansari ila Allah, ni yupi mwenye kumnusuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Qala alhawariyuna, wakasema wale wafuasi wa Nabii Musa wa Nabii Isa au Yesu alayhi salam, nahnu ansarullah, sisi ni wenye kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faamana taifa, miongoni mwao kuna walioamini. Faamana taifa min bani Israil, miongoni mwao kuna walioamini katika watu wa Bani Israil. Wakafara taifa, na kuna kundi lingine lilikufuru na kukataa na kumkataa na kukataa kunusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema faayadna alladhina amanu ala aduwihim faasbahu dhahirin, asema tukalipa nguvu lile kundi ambalo lilimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na likaweza kushinda wale maadui zao. Faasbahu dhahirina ay alina ghalibina, wakawa wao ndio wako juu na wao ndio washindi. Kwa hiyo umuma, ndugu zangu katika imani, katika aya hizi zilizopita ndani yake kuna bushra kwa umma wa Kiislamu. Kuna bushra kwa umma wa Kiislamu kivipi? Kuna bushra ya kwamba kwa muda ambao watu wamemwamini Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumwamini, wakamwamini mtume, ukweli wa kumwamini, wakapigana jihadi, ukweli wa kupigana jihadi ya nafsi zao na kwa mali zao, Mwenyezi Mungu atawaruzuku ushindi, Mwenyezi Mungu atawaruzuku nguvu, Mwenyezi Mungu atawaruzuku umoja. Lakini sio hilo peke yake, Mwenyezi Mungu atawafutia madhambi yao na atawaingiza katika janna ambayo hawatatoka. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, hizi ndizo zilikuwa tafsiri za aya zetu. Usikae mbali, tumwombe Mwenyezi Mungu ayathibitishe haya tuliyoyasema katika nafsi zetu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.